Nakaribisha jirani wetu Mheshimiwa wa Nopeu.
Haya haya, watu wa Isiolo hamjamboni? Mugeni mugeni renge ibwega muno antu ba Isiolo. Asanti watu wa Isiolo. Kwa majina naitwa Mpuru Aburi ambaye ni neiba wenu hapa Tigania East. Kwa hivyo yangu ni kusema kwamba lazima tusikizane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Hakuna tofauti ya mtu wa Isiolo na Meru na Mtigania. Tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja na tunapendana. Mheshimiwa Rais, pole kwa kuchelewa kwangu, nilikuwa kanisa ingine mahali alafu nikaona nije nikukaribishe Isiolo kwa sababu Isiolo ni mahali tunapenda. Yangu Mheshimiwa Rais ni kukueleza ya kwamba wana Isiolo ni watu wa maana sana, ni watu wana imani na serikali, ni watu wako na msimamo. Wakisema ni wewe, ni wewe. Ukipanda wanapanda na wewe, ukienda mahali popote wanaenda na wewe, bwana Mheshimiwa Rais. Ndipo tasema kwamba sisi tukiwa watu wa Meru community na Isiolo tumesikana, tutaimba wimbo wako usiku na mchana. Namwambia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tangu achaguliwa wakati ule wote wa kutoka 2017 mpaka 2022 hajawahi kanyanga Meru, lakini wewe umekanyanga Meru zaidi ya safari 5, umekanyanga hapa zaidi ya safari 4. Ndipo tasema kwamba tutaenda na wewe. Mimi Mpuru Mtu Aburi nilikuwa Azimio, na wakati nilikuwa Azimio nikaingia na chama ya NOPEU, National Ordinary People Empowerment Union, na nikaamua eti ya kwamba lazima nikufuate kwa sababu yasema kwamba atakaoa mama yako ndio baba yako, na wewe ndio baba yetu Mkenya ambaye ameoa mama yetu Mkenya, na lazima tukufuate. Kwa mimi
Malizia.
umenikata bwana, hiyo laini nilikuwa nayo umeharibu. Akobokia laini hiyo bwana. Wacha nianze tena sababu ameniharibia. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tutaenda na wewe. Namweleza Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kama sio wewe angepata kiti ya urais, kwa sababu mimi nakuelewa ya kwamba wewe ni mzalendo. Wewe ni mtu ambaye serikali yako ni tamu, serikali ya UNDA ni tamu, haina mtoto wa mgongo wala wa tumbo, haina mtoto aliye na mata wala makamazi. Wewe ni Mturukana pamoja, Mmasai pamoja, Mmeru pamoja, wote unaunganisha wanakuwa kitu kimoja. Ndipo mimi nasema ikiwa Mpuru Mtu Aburi, nitasimama na wewe na chama yangu ya NOPEU itaunga serikali mkono usiku na mchana, Bwana Mheshimiwa Rais. Mimi sina mengi ya kusema, nasema asanti na karibu Isiolo.
Asante. Asante.
Lakini wakati itafika kwamba hakuna maana kupambana punda mteremko, achilie iteremke.
Asante mheshimiwa.
Kama wewe Raila Amolo Odinga ulipewa serikali na wakati wa Nyayo ukapewa miaka 5 haukuweza, ukapewa na Uhuru haukuweza, saizi unataka. Ni kama kupewa mwanamke, unaingia naye kwa nyumba, unasema mwaka wa kwanza hakuna ng'ee, ya pili hakuna ng'ee, ya sita hakuna ng'ee. Twasema kwamba umeshindwa, wacha Mheshimiwa William Ruto aingie naye kwa nyumba, aweke vijana, watoto wote, unganishe wote wawe kitu kimoja. Na kwamba sasa kwa sababu ya haraka, takuya siku ingine, takuya siku ingine, si ndio? Wangapi wasema nirudi siku ingine? Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Asante. Kuna kawimbo nasema moto wa Ruto moto umewa, moto wa Isiolo moto, moto Turukana moto, moto Moyale moto, moto kwa Meru moto. Setani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto, akatoroka huyo.
Haya, asante sana.